Ancestors, because they were searching for freedom. They were fighting for freedom. Freedom, ooh, ooh.
Mbali na kusifika kuwa kitovu cha utalii Afrika Mashariki, jiji la Arusha bado lina sifa kedekede kuwa jiji pekee ukanda wa Afrika Mashariki linaloenzi utamaduni wa mziki wa hip hop zaidi. Na hichi ndicho anachokifanya Jungle Virgin, kwani usiku wa kuamkia leo wamewakusanya vijana kutoka mitaa mbalimbali ya jiji la Arusha wakionyeshana ufundi pamoja na ubabe wa kufokafoka, kitendo ambacho kilimvutia mkuu wa mkoa wa Arusha, na baada ya kufika kwenye eneo la tukio aliuagiza uongozi wa Jungle Virgin kuandaa mashindano kabambe ya kufokafoka yatakayofanyika Juni 29, huku akiahidi washindi watatu wa mwanzo kujizolea kitita cha shilingi milioni 10. Kiswahili TV tumekusogezea tukio nzima lilivyokuwa. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Sikia, shukrani kwa Makonda, shukrani kwa Makonda. Kisha jamani, habarini za jioni.
Salama baba mzee.
Thank you for the lovely welcome.
Sema baba yetu.
Ndugu zangu, ninawashukuru sana
Ndio.
na nimefurahi kuja kuwaona.
Ndio babangu.
Nilikuwa naambiwa kuna ndugu zako, familia yako, na kila Jumapili mna open mic, na mimi nimeshuhudia kwa muda mchache tu jinsi ambavyo tumebarikiwa Wanaarusha kuwa na vipaji vikubwa.
Ndio. Ndio babangu. Ndio baba yetu. Ndio baba yetu. Ndio, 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 ndio sana. Sana.
Na mambo matatu. Moja,
Moja.
kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa.
Ndio baba. Ase. Kosa.
Kosa ni kubaki maskini.
Ndio. Ah, hiyo ndio kosa.
Na namna pekee ya kufanya usibaki maskini ni kujiamini
Ndio. Ndio.
na kuamini ndoto ulionayo.
Ndio babangu.
Hata kama wanaokuzunguka hawakuamini, wewe amini, kwa sababu ipo siku watakuja kuona matokeo ya imani ya ndoto yako.
Ndio. Ndio. Hivyo tu mzee, sante baba. Sante.
Na ndio maana wakati nakuja Arusha
Ndio baba.
niliambiwa nikamate vijana
Ndio.
wote kwa maana ya kufanya msako, lakini niliwaambia kwamba hao watu sio watu wabaya,
Ndio. Ndio.
Sawa baba.
ni watu wazuri wenye ndoto njema, ila wamekosa mtu wa kuwashika mkono.
Ndio.
Mkono sawa baba, sawa mbona hilo baba,
Oa! Oa, Rato Nation.
Na kwenye maisha, mtu yoyote yule ambaye ana ndoto akikosa mtu wa kumshika mkono huonekana kama kichaa asiyekuwa na matumaini,
Ndio. Ndio. Ni muhimu, ndivyo
wazi wazi
lakini
hivyo tu.
wazi.
akipata mtu wa kumshika mkono thamani yake
Ni
Yapanda
inaonekana.
kubwa, ni kubwa, thamani yake ni kubwa sana.
Na jukumu nililopewa mimi ni kushika watu mkono, na ndio maana leo hii tunaona kuna vijana walikuwa wanaendesha pikipiki hapa Arusha, wanaonekana ni wahuni, wezi, wakamatwe.
mkono.
Hakika hakika mzee.
Lakini tumeanzisha Samia Motocross Championship. Mashindano yamefanyika vizuri mwaka jana, na kwa mara ya kwanza vijana wa Arusha wameliwakilisha taifa la Tanzania kwenye mashindano ya Motocross Africa.
Ndio. Ndio.
Wale ambao walikuwa wanaonekana hawana maana, walikuwa wanaonekana wahuni, walikuwa wanaonekana wezi, sasa wanabeba bendera ya taifa,
Tani kama mpini wazi. Sawa mzee.
Ndio, vizuri.
Sawa mzee.
wanapanda ndege,
Vizuri.
Sawa.
wanawakilisha nchi.
Vizuri.
Tani kama mpini.
Na tarehe 11, 12 na 13 mwezi ujao tunafanya mashindano ya awamu ya pili, tunaita Samia Motocross Championship Season 2,
Ndio. Ndio baba. Makubwa, makubwa. Makubwa, tate.
Sawa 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 mzee, sawa sawa.
ambayo yanaenda kujumuisha nchi 7.
Tate mzee.
Na tunafanyia wapi? Hapa hapa Arusha Kisongo.
Kisongo.
Sawa.
Na tayari uwanja wetu tumeshaujenga, tumekarabati upya, tumeweka pale kila aina ya kikwazo Na mshindi wa kwanza anakwenda kuwa na zawadi ya milioni 15.
Ah, baba yetu, baba yetu. Ndio. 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 Mama yangu, mama.
Sawa sawa baba, sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba nyinyi hapa mlipo hatuwezi wote kuendesha pikipiki.
Ndio. Ndio mzee. Ndio, lakini wote tunaweza.
Sawa mzee, wote.
Wengine ni mashabiki tu.
Haiwezekani wote tukawa wakuu wa mikoa.
Ndio mzee.
Wazi wazi wazi.
Haiwezekani wote tukamiliki baa.
Ndio mzee.
Wazi.
Wengine watafanya kazi tofauti.
Ndio.
Uhakika.
Na nyinyi mnafanya kazi nzuri ya kuimba kupitia vipaji ambavyo Mungu amewapa.
Ametupa.
Ametupa mzee.
Sasa niwaombe, leo nimekuja hapa kuwaona tu, mniruhusu tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 itakuwa ni siku ya Jumapili,
Ndio mzee. Sawa. Sawa mzee. Ndio. Ndio. Ndio mzee.
tunakiwasha hapa.
Kitawaka.
Hapa tutakachokifanya,
Hakika. Kuanzia leo kiwake. Kawaka.
tutakuwa na skrini kubwa,
Ndio. Washe kuanzia leo.
tutakuwa na vyombo zaidi ya hivi,
Ndio.
Sawa.
halafu tutakuwa na jaji
Ndio. Ndio.
na tutafanya mashindano ya open mic.
Oh, sawa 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 sawa.
Na mshindi wa kwanza,
Ndio.
niseme
Sema baba, sema baba, sema sema.
au niondoke?
Baba sema, baba sema.
Niseme nisiseme? Mshindi wa kwanza wa open mic hii ambayo huwa mnaifanya hapa, tutaifanya tarehe 20 ngapi? 29, siku ya Jumapili.
Sawa sawa.
Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 5. Mshindi wa pili ataondoka na milioni 3. Na mshindi wa tatu ataondoka na milioni ngapi? 2. Huku hatunaga moja huku. Kwa hiyo makundi yote naomba mjiandae. Jumapili inayofuata ni siku ya kufanya mazoezi ya mwisho. Tuwaone wazawa wakishiriki kikamilifu.
Sawa baba, hip hop sana, hip hop sana baba, hip hop.
Tumeelewana jamani? Leo hii tunapoongea hapa Arusha, uchomaji wa nyama ulikuwa unaonekana ni kazi ya kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini imefika hatua hivi tunavyoongea, wachomeaji wa nyama wa Arusha wamekodishwa.
Biashara kubwa duniani. Ndio. Ndio.
Leo hii wako Simiyu, wameenda kuchoma nyama mkoa wapi?
Mama yangu.
Ambako Daktari Samia anafanya ziara. Wachoma nyama wametoka wapi?
Sawa.
Yaani wanalipwa per diem kwa ajili ya kwenda kuchoma nini?
Nyama nyama wanyang'anya.
Tunataka ifike hatua mchoma nyama wa Arusha, nyama inayopatikana Arusha iwe ni nyama tofauti nchi, na watu wakiwa na sherehe zao huko wanakodi watu kutoka wapi?
Nzima. Hii town.
Lengo letu ni moja tu, kila mtu atengeneze pesa. Tukutane Jumapili tarehe 29 kwenye mashindano ya Open Mic. Asante sana.
Baba mkubwa.
Hip hop sana.
Baba mkubwa. Baba mkubwa. Moja kubwa kwa baba. Moja kubwa kwa baba. Moja kubwa ya baba. Moja kubwa la baba. Moja kubwa ya baba.